Kinachomfanya Mungu ahangaike na wewe, mama mwenye matusi, mbishi, mkaidi, kiburi, sio kwa sababu wewe ni beautiful. No, beautiful wako ni wa kawaida, wako wazuri kuliko wewe umepita. Sio kwa sababu wewe una fedha au sio kwa sababu wewe umesoma. No, Mungu haangalii fedha. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 29 anasema ya kwamba Bwana aliyachagua yale mambo manyonge, yale mambo mapumbavu, yale mambo yaliyodharaulika, apate kuviinua, apate kuviheshimisha na aviaibishe vile ambavyo vina nguvu. Wale wenye hekima ya dunia hii, wale wenye maarifa ya dunia hii. Maana yake Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia moyo. Nataka nikwambie mchana wa leo, moyo wako Bwana anauhitaji sana, maisha yako Mungu anahitaji sana, anakutafuta. Ni wapi ulipopotea? Ni wapi ulipoingia? Ni kichaka gani ambacho umekukamatia? Inaweza ikawa ni kichaka cha pombe. Una elimu degree, lakini pombe zimekukaa. Inaweza ikawa una fedha, lakini makahaba ndiyo maisha yako, makahaba ndiyo wake zako. Mungu anataka leo ugeuke katika jina la Yesu, ubadilishwe katika jina la Yesu, ugeuzwe leo, ugeuzwe leo, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine. Ninaongea na mtu mmoja mchana wa leo, ninasema ya kwamba Bwana anataka ugeuke, Mungu anataka ugeuke. Haijalishi ya kwamba umetembea kwenye njia ngapi, haijalishi ya kwamba umetembea kwenye maeneo mangapi, ila Mungu leo anataka ubadilike. Useme yatosha, useme yatosha. Sasa nahitaji kwenda kufanana na yule aliyeniumba, nahitaji kuendana na yule aliyenichagua. Unapoanza kuendana na Bwana, nasema ya kwamba maisha yako yatabadilika, historia yako itabadilika, jina lako litabadilika. Oh! Ay, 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 ay. I declare and declare, I prophesy ya kwamba wewe ni mfanano wa Bwana, wewe ni mfanano wa Mungu. Wewe ambaye umekaa unajiona umefika, no, hii dunia sio yako.